Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala nabiyil marhamati sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-mustami'un, nahnu al-yawma fi maw'idin ma'a nabiyyaini al-karimaini huma Yaqub wa Yusuf alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Ndugu Waislam, leo tunakutana na manabii wawili watukufu ambao ni manabii na mitume miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewataja katika Qur'an, Nabii Yaqub na mwanawe Yusuf alayhima salam. Na kisa cha Yusuf ni kisa ambacho katika Qur'anul Karim ni kisa mufassala fi suratin wahida. Unaposoma kisa cha Nabii Musa au mitume wengine utakuta kimetajwa katika sura tofauti tofauti. Kisa cha Musa kimetajwa katika sehemu 73 maudhi, takriban zaidi ya sehemu 73 kimetajwa huku kidogo, kule kidogo, hivi kidogo. Lakini unapoingia katika kisa cha Yusuf utakuta ni kisa ambacho kutoka mwanzo wa sura mpaka kukaribia mwisho wake inaelezewa hadithi yake na hakikutajwa katika sehemu nyingine zozote. Na suratu Yusuf ni miongoni mwa sura ambazo zilishuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam tasliyatan, kwa kumliwaza Mtume kutokamana na masaib na huzni alizokuwa nazo. Ata ibn Abi Rabah, mwanachuoni mkubwa katika tabi'in, anasema ma sami'aha ahadun, sura hii haisikii yoyote ambaye ni mahzunun illa waqad infaraja huznuhu. Atapoisikia sura hii yoyote mwenye huzni, basi moja kwa moja huzni zake zitatoweka kwa kuisikia suratu Yusuf, kama anafahamu basi yanayozungumzwa ndani yake. Tuingie katika suratu Yusuf tupate kukisimulia kisa cha Nabiyillahi Yusuf akiwa na baba yake Yaqub alayhi salam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kufiliwa na mkewe mpenzi Sayyida Khadija, ambaye anasema katika hadithi, kamula mina rijalu kathir walam yakmul mina nisai illa Asiya wa Maryam wa Khadija wa Fatima. Wamekamilika wengi katika wanaume kama tunavyowasoma, lakini hawakukamilika katika wanawake isipokuwa wane: Sayyida Asiya bintu Muzahim, Sayyida Maryam Ummul Masih, Sayyida Khadija zawjatu Nabii sallallahu alayhi wasallam, wa Sayyida Fatima bintu Muhammad ibn Abdillah. Kwa hiyo baada ya kufiliwa na mkewe Sayyida Khadija, Bwana Mtume alihuzunika mno, kwa sababu mwenyewe anavyoeleza, amanat bi, kaniamini Khadija, yauma kafara bi nnasu, siku waliponikufuru watu. Wa aanatni bimalihi yauma haramani nnasu, alinipa mali yake Khadija katika sabilillah siku watu walipokataa kunipa mali zao. Kwa hiyo Khadija ni mmoja katika watu muhimu sana katika da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo amefariki Bwana Mtume anahuzunika huzuni kubwa haina mfano. Na baada ya muda mchache tu vile vile katika siku za vifo vyao ilikuwepo kifo Cha Abu Talib, ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye alitawala malezi ya Mtume kutoka umri akiwa nao Mtume miaka 8 mpaka miaka 9 mpaka miaka 40 alipopewa utume Bwana Mtume. Hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kifo chake vile vile Abu Talib aliyetawala maisha yake kwa muda mrefu sana, kutoka utoto wake baada ya kufa babu yake mpaka baada ya kupewa utume, naye vile vile anakufa katika mwaka huo ndio ulioitwa mwaka wa huzni, amul huzni, kwa Bwana Mtume, kwa kuondokewa na watu wawili hawa, Khadija na Abu Talib. Mwenyewe anasema ma adhatni Quraishun illa ba'da mauti Abi Talib, Makuraishi hawakuniudhi ule udhia wa kweli hasa, isipokuwa waliniudhi kweli baada ya kifo cha Abu Talib. Hapo ndipo paliposhuka sura hizi au sura hii Yusuf. Anaelezwa Bwana Mtume, tizama matatizo waliowapata wenzako huko, alafu ukompea na matatizo yako. Bwana Mtume akafarijika kabisa kwa sura hizi kushuka. Alif Lam Ra, tilka ayatul kitabil mubin. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alif Lam Ra, tilka, hizo, ayatul kitabil mubin, ni ayat za kitabu kilicho wazi kabisa. Aya ziko wazi, alama zote kwamba Mungu yupo ziko wazi, na nususi tunazozileta kwenu ziko wazi. Inna anzalnahu qur'anan arabiyan la'allakum taqilun, sisi tumeteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu laala nyie mtafahamu maneno haya. Nahnu naqussu alaika, sisi tunakusimulia wewe Muhammad, ahsana alqasas, visa bora, visa vizuri mno, visa vilivyokuwa na ibra kweli kweli ndani yake. Bima auhaina ilaika hadha alquran wa in kunta min qablihi la min alghafilin. Hukuwa unayajua haya yote, lakini umeyajua we Muhammad baada ya kusimuliwa na sisi. Bwana Mtume lam yadhhab ila almadrasa walam yajlis amama ustadhin, lakini walikuwa akimuuliza kuhusu mambo yaliyopita, unakuta Mtume yasilu kalwadi, anazungumza kama mfano wa maji yanavyoenea katika jangwa, anakuwa mausuun fil ilm. Kayapata wapi haya wakati hakusoma? Ni nabiyun ummi, wapi kayapata? Auhaina ilaik, tumekupa wahi, tumekufungulia mambo haya yote, haya yote tumekueleza sisi. Na hapa anayezungumza ni Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yatakallamu bidhamiri al-azama, anaposema inna, kwa kujitukuza yeye mwenyewe kwa dhamiri ya utukufu, akiwa na maana kwamba yeye pekee, hakuna mola isipokuwa yeye pekee. Anasema idh qala Yusufu liabihi, kumbuka aliposema Yusuf kumwambia baba yake Yaqub, ya abati, ewe baba mpenzi, inni raaitu ahada ashara kaukaban, hakika mimi nimeota usiku nyota 11, washamsa walqamar, na nimeota jua na mwezi, raaituhum li sajidin, vyote hivi nimeviona vinanisujudia mimi Yusuf. Baba akashtuka. Yaqub alikuwa na watoto 12, 11 ambao wametajwa hapa. Yusuf alayhi salam alikuwa na nduguye mdogo walozaliwa pamoja, anaitwa Banyamin au Binyamin, na alikuwa na ndugu zake wengine katika matumbo mawili ambao ukikompea wote ndo hao wengine alowataja katika ndoto hii. Anasema kumwambia baba yake, mimi nimeota, raaitu au inni ara, raaitu ruya, nimeota ndoto.
Raaitu ru'yatan, nimeona, sio kwenye ndoto. Yaqub alikuwa akimpenda sana Yusuf mbali na hawa wengine watoto wake. Na Bwana Mtume alivyotuhusia sisi katika kupenda, tuwe vile vile tunapenda. Huwezi kufanya uadilifu katika kupenda, lakini hata watoto wako unaowapenda, hata kama unampenda mmoja zaidi kuliko wengine, basi usiwaoneshe wale wenzake kwamba mie nampenda huyu sana kuliko nyie. Inawezekana ikawa unampenda mwingine kwa sababu ya vitu tofauti tofauti alivyokuwa navyo, kwa sababu nduguze hawana, lakini usije ukawaonesha mbele yao kwamba nyie si chochote mbele ya huyu, mapenzi yangu yote mie kwa huyu. Hapo utaingiza mtihani mkubwa baina yao. Aliulizwa mmoja katika watu wema, watoto wako nani unayempenda zaidi kuliko mwingine? Akasema, saghiruhum hatta yakbur, katika watoto wangu nayempenda zaidi ni yule alokuwa mdogo zaidi kuliko wote mpaka atakapokuwa mkubwa. Wa mariduhum, na alokuwa mgonjwa, hata yabra min maradhi, mpaka atakapopoa. Basi wao wakiwa wapo wote, basi mmoja wao akiwa mgonjwa, huyo ndo nitakayempenda sana kuliko wote, kwa sababu yule anahitajia special care kwa sababu ya ugonjwa wake. Wa ghaibuhum hatta yauda min ghurbati, na mtu kati ya watoto wangu alokuwa hayupo, alokuwa mbali, huyo ndo nampenda zaidi mpaka atakaporudi akawa na wenzake. Hii ni falsafa. Alokuwa mgonjwa, alokuwa mdogo, au alokuwa hayupo, yuko mbali, mpaka atakapokuwa na wenzake. Hii ni mafunzo mazuri katika kupenda, katika uadilifu wa kuwapenda watoto. Kwa si Yaqub alikuwa akimpenda sana Yusuf kuliko watoto wengine wote aliokuwa nao, kwa sababu alikuwa yeye ni mdogo vile vile, na alikuwa kaona amaratul khair, alamatul khair, kaona dalili za khair kutoka kwa mtoto huyu. Basi kana yasubu alaihi alhubba sabban, akawa mapenzi mengi kabisa anammiminia mwanawe huyu Yusuf alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Usiku akaota ndoto ya ajabu Yusuf, kaona nyota 11, kaliona na jua na mwezi vinamsujudia. Mtoto hakujua maana yake nini. Asubuhi alipoamka tu ndani ya rumu ile, alikuwa yeye na babake, akenda akamsimulia, akamwambia, baba, unajua usiku mimi niliota ndoto ambayo sijawahi kuota. Ndani ya ndoto hiyo jua, mwezi, nyota zinamsujudia. Baba, hii ndoto vipi? Yaqub hakuwa ni mwenye kuifahamu maana yake ndoto hii, lakini alichomwambia alihisi kwamba kuna mambo ya kheri yatamkuta mwanawe. Akamwambia, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida, ewe mwanangu, hii ndoto uloiona abadan usiwasimulia ndugu zako, kwani ukiwasimulia ndoto hii fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika shetani kwa mwanadamu ni adui aliyo wazi. Kwa shetani ataingia ingia katika vichwa vyao na ataleta tashwishi mpaka ndoto hii kwa kuwasimulia ndugu zako haitokuwa na mwisho mwema. Kwa hiyo nakuomba kama ulivyonisimulia mimi, iwe mwisho, usimsimulie mtu yoyote mwingine. Sasa ndoto alikuwa ni Yaqub na Yusuf wanasimuliana. Man alladhi akhadhaha, ni nani aloichukua ndoto hii? Akawaeleza ndugu zake, wakati Yusuf kakatazwa na baba yake asiwaeleze. Wanasema baadhi ya mufassirin, kana fil baiti jaria, katika nyumba hiyo alikuwepo jaria, mfanyikazi au khadima wa Sayyidina Yaqub. Sami'at ar-ru'ya wa rawatha kama sami'atha, aliisikia ndoto hiyo na akaisimulia kwa ndugu zake Yusuf kama alivyoipokea. Akawaambia, jamani, ndugu yenu yule mpenzi anayependwa Kaota ndoto, kamwambia baba yake. Baba yake kasema msisimliwe nyie. Wale wakazidi chuki, baba yetu bwana si hatupendi bwana, anampenda sana Yusuf wakati yeye mdogo, vipi itakuwaje habari hii? Basi ndoto ikafika, na ilipofika wakaipokea kwa machungu na ghadhab kubwa, kwa kuwa itakuwaje baba yetu ampende Yusuf asitupende sisi, wakati sisi ni wakubwa, sisi ndo wasaidizi wake, lakini sisi hata hana haja na sisi. Mbona Yusuf ndo anapendwa zaidi? Akamsimulia kidogo Yakub mtoto wake Yusuf, akamwambia usisimlie. Na hii ni miongoni mwa sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia Waislamu, istainu ala qada'i hawaijikum bikitmaniha, tuwe ni wenye kuzificha zile haja zetu, yani mambo yetu kama tunayafanya tuyafanye kwa siri baadhi ya mambo. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kwa sababu kila mwenye neema, kila alopewa kheri, kila alokuwa na neema basi anahusudiwa. Sasa Yusuf, hii ni neema Mungu anakupa, ukieleza tu utahusudika. Sayyiduna Yusuf alayhi salam akafanya kama alivyoelezwa na baba yake, lakini ndoto ikafika kwa ndugu zake. Wakadhalika yajtabika rabbuka, hivi ndivyo anavyokuchagua Mola wako. Wayuallimuka min ta'wili alahadith, na anakufunza kufasiri maneno, ta'wili ya mambo. Wayutimu ni'matahu, na anaitimiza neema yako, alaika, juu yako, wa ala ali Yaquba kama atammaha ala abawaika min qabl Ibrahima wa Ishaq inna rabbaka alimun hakim. Ewe Yusuf, haya mambo ni mazuri ninavyoyaona mimi baba yako. Mungu atakutimizia neema, atakufunza ilmu ambazo huna, atakufunza ilmu ambazo kwamba ni zenye kuhimidiwa, atakupa neema kama alivyoitimiza kwa baba zako Ibrahim na Yusuf. Hakika Mola wako ni mjuzi na mwenye hikma. Mwenyezi Mungu anaeleza, laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin, hakika katika hadithi ya Yusuf na ndugu zake kuna burhan, kuna dalili, kuna hujja kwa wenye kuuliza. Laqad saalu an Yusuf, walimuuliza Mtume labda kuhusu mambo yaliyopita huko nyuma, na Mtume akawaeleza. Sasa wao watie akili, alijuaje Muhammad kama sio miujiza, kama sio wahyi kutoka kwa Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo ayatun barahinun qati'at lisailin, kwa wenye kuuliza. Idh qalu la Yusufu wa akhuhu, kumbuka ndugu zake Yusuf waliposema hakika huyo Yusuf na ndugu yake mdogo Binyamin, ahabu ila abina minna, wanapendeza zaidi kwa baba yetu kuliko sisi. Wa nahnu usba, na nini, na sisi ni jamaa, kundi kubwa. Inna abana, hakika baba yetu, la fi dalalin mubin, yuko katika makosa ya wazi wazi. Dalal khata, dalal inakuja kwa maana kupotea, na dalal inakuja kwa maana kukosea, na dalal inakuja kwa maana kusahau. An tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema asije akasahau mmoja wao, ili akisahau kati ya wanawake hao amkumbushe mwenzake. Wawajadaka dallan fahada. Hizi zote zina maana tofauti tofauti. Kwa hiyo dalun anaweza kuwa nasi, anaweza kuwa aloghafilika, anaweza kuwa alopotea, anaweza kuwa alokosa. Kwa hiyo hapa dalalin mubin ay fi khata, yuko katika makosa baba yetu. Khatau abahum, walimuona baba yao kakosea kabisa katika matendo aliyokuwa anayafanya. Uktulu Yusufa, muweni huyo Yusuf. Mmoja akatoa rai hapo, wamekaa sasa wanajadiliana, tufanye nini mpaka na sisi tupendwe? Uktulu Yusufa, ikatoka rai, muweni Yusuf, Au trahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin. Muweni Yusuf au mtupeni katika kisima, katika ardhi ambayo kwamba ni ardhi hataonekana tena, na mtafanya hivyo, yakhlu lakum wajhu abikum, baba yenu atakuwa hana wa kuwa naye katika mapenzi isipokuwa nyie. Sayanfaridu bikum watakununa, mtakuwa min ba'dihi, baada ya hapo, qauman salihin, watu wema. Fi nafsi saa nau dhunub wa nau tauba. Nawau dhunub, walitia nia ya kufanya dhambi, wa nawau tauba, na wakatia nia ya kutubu madhambi yao. Hapo hapo wanatia nia ya kufanya dhambi na wanatia nia ya kutubu baadaye. Angalia hila zao. Akatokea mmoja wao ambaye ndo mkubwa wao anaitwa Yahudha, akamwambia uqutu, akamwambia qala qailun minhum, kasema mmoja kati yao msemaji, la taqtulu Yusuf, msimuweni Yusuf, wa alquhu fi ghayabati aljub, lakini kama mnataka baba yenu wakupendeni nyie, mtupeni katika ghayabati aljub, kisima kirefu mno. Yaltaqithu ba'du sayara in kuntum fa'ilin, huko mtupeni, wakija watu watamuokota. Kama mnataka kufanya jambo fanyeni hili, lakini msimuue. Alqatlu jarima. Mtume anasema ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na mambo saba mazito. Moja katika hayo alqatlu, kuua. Kwa hiyo msimuue Yusuf, mtupeni katika kisima. Wakaamua kwamba sasa ishu ni kumchukua Yusuf, lakini tutamchukua vipi? Na baba yetu kila kukicha akiamka yuko naye, itakuwaje? Tutapata nafasi gani si ya kumchukua twende tukafanye tunayoyataka? Ni kazi ngumu sana. Nani sasa atakwenda kuzungumza na baba yetu mpaka amkinaishe, amtoe Yusuf, twende tukamtupe katika kisima? Baada ya muda mchache wakatokezea baadhi yao wakajitolea kwenda kuzungumza na baba yao. Qalu, wakaingia nyumbani kwa baba yao wakasema, ya abana, ewe baba yetu, malak, una nini wewe baba, lipi lilokusibu? Ehe, istifhamun yufidu taajub. Malak, ma alladhi hadath, kuna lipi lilotokea, kuna matatizo gani ewe baba? La taamanna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun. Mbona utuamini sisi ukatupa ndugu yetu Yusuf, angalau siku moja tukenda tukacheza naye, na sisi kwake yeye nasihun, yani ni waaminifu. Nasihun yani umana, anqiya, asfiya, na sisi tutampa nasaha na hivi na hivi. Annasihatu huna, wanasema katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema ad-dinu nasihatu, dini ikhlas, dini ni ikhlas. Yani nasihatu huna ikhlasu lillah wa lirasulihi wa liammatihim. Wa inna lahu lanasihun, si nasaha tu peke yake, yani na sisi ni mukhlisun kwa ndugu yetu Yusufu. Huyu ni watu wazuri mno, tukikaa tutampa mambo ambayo min qalbin ila qalb, na sisi ni wema kwake yeye. Arsilhu maana ghadan, sasa tunakuomba sisi kesho, kama huna matatizo yoyote na sisi, tupe ndugu yetu mpenzi, twende naye katika malisho yetu. Yarta, atakwenda atakula, wayalab, na atacheza katika ardhi wasi. Wa inna lahu lahafidhun, na sisi tutamuhifadhi na kila ubaya. Tizama maneno yao yenyewe wanaoyasema yanatia mushkil. Malak la taamanna ala Yusuf wa inna lahu lanasihun wa inna lahu lahafidhun. Hizi zote ni taukidat athqalu min aljibal. Inna lahu lanasihun, inna lahu lahafidhun. Katika haya maneno haya tu basi kuna zile taukid na msisitizo wa hali ya juu. Sasa hamukuulizwa Mbona mnatia vizingiti na taukidi nzito? Sisi hatuna wasiwasi bwana, sisi hatuna matatizo yoyote, sisi ni mukhlisun, sisi ni tutamhifadhi sisi. Manake wanamkariria baba yao mpaka kukawa ndani yake kunatia shaka. Mbona mnasisitiza nyie? Huyu mtoto mnajua kwa nini mimi sijamtoa? Imemalizika miaka 12, walam yufariq wajhi wajhahu, uso wangu haujofarikiana naye mwanangu huyu. Miaka yote hiyo Yusuf yuko na baba yake. Wa inni la utiqu lahu firaqan, siwezi kabisa kuwa mbali na mwanangu huyu Yusuf. Na zaidi ya hilo naogopa kitu kimoja. Qala inni la yahzununi an tadhhabu bihi, nahuzunika mno mimi, linanihuzunisha jambo la nyie kwenda naye. Wa akhafu an yaakulahu dhib, na naogopa asije akaliwa na mbwa mwitu. Wa antum anhu ghafilun, na nyie mumeghafilika naye. Tuangalie katika kipindi kitakachokuja Yusuf alayhi salam na ndugu zake ilikuwaje baada ya hapa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum, astaghfiruhu yaghfir lakum, astaghfiruhu yaghfir lakum, astaghfiruhu.